This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka kuongea jambo moja tu, nalo ni nitaliita kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, The Mystery of Desert Life. The Mystery of Desert Life. Sisi wote tunajua desert ni mahali ambapo ni nyikani, mahali ambapo pana ukame, mahali ambapo hapana kitu kinaweza kugrow. Lakini wandugu na wadada, Mungu ni Mungu wa maajabu. Mungu ni Mungu wa maajabu. Katika kitabu cha Deuteronomy, 32 mstari wa 10, alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo. Alimzunguka, akamtunza, akamuhifadhi kama mboni ya jicho. Hapa Mungu anazungumza kuhusu Israeli, vile ambavyo Mungu mwenyewe alivyoandamana na Israeli wakati ambapo Israeli yeye mwenyewe ambaye ni Yakobo alipokuwa katika jangwa, na alipokuwa katika jangwa akiwa na shida nyingi, Mungu akamtokea. Na pia inarifaa wana wa Israeli, kwa sababu scripture hii inazungumza kuhusu kitu kinaitwa na Biblia wimbo wa Musa. Wimbo wa Musa ndipo neno hili linapozungumzwa, vile Mungu alivyomkuta Israeli ama wana wa Israeli. Na Biblia inasema ya kwamba katika desert land akamkuta mahali ambapo ni barren. Kiingereza kinasema in a barren land and a place of howling waste, mahali pa upweke, mahali pa utupu, mahali ambapo hakuna matumaini. Lakini hapo ndipo Mungu alimtunza. Hapo ndipo Mungu alimtunza. Na hapo ndipo Mungu alimuhifadhi kama mboni ya jicho lake. Kama tungeendelea mstari wa 11, inasema akambeba kama vile mwanatai, okay? Anabeba, anaharibu kiota cha watoto wake, na baada ya kuharibu anawabeba katika mabawa yake, akawachukua juu kwa mabawa yake. Mstari wa 12 anasema ni Mungu peke yake, yeye ndio alimuongoza, wala hapakuwa na Mungu mgeni pamoja naye. Unajua wandugu na wadada, katika dunia hii tunaishi, ni kama Mungu uturuhusu tupitie katika jangwa. Na tunasema jangwa, tunasema tupitie maisha mangumu, maisha ya shida, maisha ambayo yanaonekana kama yamekauka. Mtu wa Mungu, angalia scripture ya 12, hakuna wakati shetani anahusika na maisha yake. Mimi naamini maisha yangu kama mtu wa Mungu yote yanaongozwa na Mungu, na anaweza kuruhusu nipitie katika jangwa, Na shetani hana sehemu na maisha yangu. Haleluya. Na shetani akiharibu mazingira yangu, Mungu yuko tayari kudili na mazingira yangu kwa sababu yangu. Tunaangalia na wana wa Israeli walipokuwa wanapitia katika jangwa, Biblia inasema ya kwamba walipohitaji maji, Mungu aliamuru jiwe litoe maji. Walipokuwa katika jangwa hawakulima na hawakupanda, lakini Mungu mwenyewe alikuwa anawalisha na chakula yake ya mbinguni. Biblia inasema mana zile chakula walikuwa wanakula ni chakula cha malaika. Mungu akawaruhusu washiriki chakula cha malaika. Kwa hivyo sasa, sababu ni Mungu aliwaongoza katika jangwa, ilikuwa ni jukumu ya Mungu yeye mwenyewe aweze kuandaa hiyo jangwa iwe tayari kuwapokea na iwatolee chakula na iwatolee maji. Hiyo basi, wandugu, mimi nasema ya kwamba kila hali ngumu tunayopitia, ndio tunaitaka njia ya jangwa, huwa na neema, ndio grace. Mungu huwa amerelease grace ya kila hatua ambayo tunaingia katika hali ngumu, hali ya upweke, hali ya shida. Mungu huwa ana release neema na level kadha wa kadhaa. Hallelujah. Level moja ni neema ambayo mkono wa Mungu unatushikilia tukiwa katika hali hiyo ngumu. Mkono wa Mungu unatuongoza, presence ya Mungu inatufunika. Kama Biblia inavyosema, Mungu akaambia Musa, wakati Musa alikuwa analilia Mungu, Mungu akamwambia, nitapelekana na nyinyi na uwepo wangu utakuwa pamoja na nyinyi. Ili adhihirishe hivyo ndivyo ilivyo, akamwambia, nitawaongoza usiku kwa moto na mchana kwa wingu. Hapo mtajua ya kwamba niko pamoja na nyinyi. Kile ninasema ya kwamba wakati Mungu alipo waamuru wapitie barabara ya jangwani ya kwenda Canaan, already Mungu alikuwa ameandaa katika hiyo jangwa vile watatembea wasiumwe na nyoka, vile watatembea wasikwazwe na mawe, vile watatembea jua lisiwachome. Hii ni Mungu alikuwa ameandaa. Yeye ndio aliwapitisha katika jangwa. Kwa hivyo neema nyingine ambayo tunaona katika jangwa ni vile Mungu hutusaidia kuovercome challenge yoyote ambayo inakuja our way. Katika maisha haya ya jangwa, Mungu hutusaidia kuovercome kila challenge. Kwa mfano, wana wa Israeli walipofika ziwa la Shamu, Mungu alikuwa na formula yake ya kufungua hilo ziwa kuwe na barabara. Amen. Hata wewe nimekuja kukuencourage, kwa sababu safari hii ya wokovu Mungu huwa anairuhusu maisha yako yapitie katika jangwa ya maisha. Jangwa ya maisha ni maisha ya shida, maisha ya kukosa, maisha ya kudharauliwa, maisha ya kukataliwa. Mungu anaruhusu yeye mwenyewe, lakini anaporuhusu tayari yeye huenda mbele yako, ana release neema. Na sasa ndio hizo neema mimi na analyze hapa, ya kwamba lazima Mungu atakuwa amerelease neema ya kuweza kukulinda katika hiyo jangwa. Haleluya. Neema ambayo itakufungulia njia katika hiyo jangwa. Nataka kuambia ndugu na wadada, no matter what you are going through, usiseme umefika mwisho. Mtu wa Mungu afikagi mwisho. Anapofika mwisho, lazima Mungu atafungua njia. Kwa hivyo kile unatakikana kuwa nacho ni matumaini. Matumaini. Neema nyingine ambayo tunaona wana wa Israeli wanapopita jangwani ni neema ya kulishwa Na Mungu. Hata ukilala njaa siku moja, siku ya pili lazima Mungu atafanya kitu. Lakini nataka kuhakikishia Mungu hata kuachilia. Hata kuachilia. Kama unapitia jangwani ambayo ni ya economy, ambayo ni ya kipesa. Sababu saa nyingine tunapitia jangwa ya kipesa. Unafanya kazi na ni kama haufanyi kazi, haupati mapato. Unafanya kazi, unazidi kupata hasara. Unaweka biashara hii inaanguka, unaweka ingine inaanguka, unakopa loan hii inaanguka, unakopa ile ingine inaanguka. Hapo hapo Mungu ni lazima atafanya kitu. Sasa ile unaangalia kando na kando, wapi na wapi, unakuta hakuna nini? Hakuna njia. Haleluya. Siku moja nilikuwa nimeingia mara moja tu bila notice, nikaingia mimi na mke wangu katika jangwa. Biashara yetu ambayo tulikuwa nayo ya bakari kubwa ikaanguka. Watu wakafanya mambo mbaya, ikaanguka. Tukajikuta tuna madeni ya kazi, tuna madeni ya wafanyikazi, tuna madeni ya stima Kenya Power. Na hiyo biashara one day ilikuwa tumefunga one day. Hakuna notice. Sasa ikabakia tulipe madeni. Nilikuwa na madeni ya gari, nilikuwa deni ya Kenya Power. Lakini vile Mungu aliweza kuleta supply. Kila mahali nilipofika wanasema tutapeleka kotini, Mungu anasort hiyo issue. Hallelujah. Kila na wengine zilienda tu zikanyamaza. Hiyo mambo ilienda tu ikanyamaza. How, I don't know. Hallelujah. Hiyo mambo nayo tu inanyamaza. Inanyamaza tu yenyewe. Sababu ya neema ya Mungu ya kukufungulia barabara katika jangwa. Lazima Mungu atakuwa akikufunulia barabara katika jangwa. Bwana asifiwe sana. Neema nyingine ni neema ya divine supply. Divine supply. Ya kwamba Mungu atakuwa akikusupply kulingana na utajiri wake. Mungu mwenyewe atakuwa akikusupply wewe kulingana na utajiri wake. Wana wa Israeli walipokuwa katika hiyo jangwa, wa ndugu na wadada, Mungu aliwasupply vyakula na vya kunywa. Hakuna alikufia jangwani ati kwa sababu ya njaa. Ninasimama hapa kama mtumishi wa Mungu. Nasimama hapa kama mshuhuda wa Mungu, nikisema ya kwamba hautakufia jangwani. Hautakufia jangwani. Watoto wako hawatakufia jangwani. Haleluya. Nyumba yako itavunjikia jangwani. Sababu lazima Mungu atarelease supply. Haleluya. Na anajua kurelease the right measure. Waisraeli walireleasiwa mana ya kila siku. Na wewe Mungu atakureleasia neema ya majira. Haleluya. Nataka kukuambia kile unapitia si wewe wa kwanza, wengi wamepitia hapo. Watu wa Mungu huwa wanapitia hapo. Sasa unasikia mambo ni magumu, hayawezekani. Na wewe unachukua Biblia unatangaza. Biblia inasema nini? Yote yawezekana kwa mimi niaminie. Hata kama hakuna njia yako ya kupata breakthrough, tangaza neno la Mungu. Ukiwa hali hiyo, utangaza neno la Mungu. Unapotangaza neno la Mungu, neno la Mungu lina nguvu lake lenyewe, sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, na Mungu hawezi kusema uongo. Sasa ile unatangaza neno la Mungu, unatangaza ukweli wa Mungu, na ukweli wa Mungu unajisimamia wenyewe. Haleluya. Si imani yako. Neno la Mungu lina imani ya Mungu, huwa linakuwa propelled, if you know what I mean. Linasukumwa na imani ya Mungu, si imani yako. Imani yako ni kidogo sana. Najua Biblia inasema kwamba yeyote atakuwa na imani ndogo kama mbegu ya haradali, atasema huu mlima ondoke, ondoke. Lakini saa nyingine hata tunakosaga hiyo ndogo ya mbegu ya haradali. Tunakosaga. Mimi nataka kuongea kama mwanadamu. Saa nyingine unaweza tafuta hiyo imani uiko, lakini neno la Mungu alitapungukiwa, sababu Mungu si kama mwanadamu. Kwa hivyo ukiwa katika hali hiyo unatangaza. Biblia inasema ya kwamba Waisraeli walipofika katika ziwa la Shamu, katika kitabu cha Kutoka 14. Walipofika pale, Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli walipotazama wakaona Wamisri wanakuja, wakaona kifo. Lakini Musa, mstari wa 11, chapter 14 mstari wa 11, Musa akawaambia, msiogope, msimame imara, mtaona vile Mungu atakavyowapigania. Haleluya. Unaweza kuwa umefika mahali kama hapo, hauna njia ya mbele ama ya nyuma. Simama imara, usitende dhambi, usiongee mambo ambayo ni mabaya, usiongee mambo ambayo ni ya kumtukana Mungu. Bwana asifiwe sana. Akawaambia, simameni, mtaona ukombozi wa Bwana. Hawa wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena, wote watakwisha. Mungu akamwambia Musa, ambia watu waende mbele. Hallelujah. Ambia watu waende mbele. The other element, usisimame tu, enda mbele, enda hatua hiyo nyingine. Hata kama hapa pamekwama, enda hatua hiyo nyingine. Desert life inakuwa na grace ingine ambayo unaweza fika mahali hapo sipo answer iko mbele. Kwa hivyo nataka kusema hivi jambo ambalo pengine litahuzunisha waombezi, ya kwamba kuna kitu na wakati unaweza omba na kumbe answer yako iko saa ile utawacha kuomba uende kutenda. Basi ukishaomba, wacha Mungu atende lile anataka, enda mbele. Bwana asifiwe sana. Saa ile unachukua hatua ya kusonga mbele. Biblia imesema nini? Musa akaambia watu ya kwamba msiogope, Mungu hajatutoa Misri tukuje tukufie jangwani. Watu walifikiria Musa amekuja kuwauia jangwani, lakini Musa mwenyewe hakukuwa hivyo na Mungu hakukuwa hivyo. Sasa mstari wa 15 Mungu anawaambia simameni, Musa anawaambia watu simameni imara, alafu Mungu anawaambia songeni mbele, move on. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Sasa unaona ni kama Musa alikuwa anaendelea kuomba. Mungu anamwambia unaniomba kwa nini? Waambie watu wana wa Israeli waendelee mbele. Now I want you to listen very carefully. I want to paint this picture. Sasa Musa wako kwa maji kando ya bahari. Hii ni bahari kubwa, na Mungu anawaambia wachukue hatua waende mbele. Wataenda wapi? Na huku ni kwenye maji, na ndiko Mungu anataka wae. Lakini Biblia inasema Mungu akamwambia Musa ainue mikono. Alipoinua mikono, bahari yote ikagawanyika, nchi kavu ikapatikana. Sasa nataka kusema hivi ya kwamba ndugu na wadada, wakati unatembea katika desert life, inaweza kuwa mahali ulipo sipo muujiza wako upo, enda mbele. Inaweza kuwa mahali upo, stage ile umefika, mahali hapa unaomba saa hii, maybe unapotoka Mizpah ndio muujiza wako unapatikana. Kwa hivyo usijaribu kusema kwamba Mungu hajaonekana, Mungu hajanisaidia. Kuna step fulani ambayo ukiichukua katika mwongozo wa Roho Mtakatifu, lazima Mungu atafanya kitu. Waisraeli wakaambiwa simameni, simameni imara. Alafu wakaambiwa, and Mungu anasema move forward, move on. Na wanaenda kwa bahari. Wakati mioyo yao ilipokuwa mobilized, fikira zao zikawa mobilized, imani yao ikakuwa mobilized, hapo hapo within a fraction of minutes barabara ikaonekana. Hallelujah. Kwa hivyo nirudie mara ingine, wandugu na wadada, umeomba, tumeomba, lakini muujiza wako uko hapo mbele. Inua mkono wako, tangaza, sema asante Bwana kwa muujiza wangu, kwa neema ya kufungua bahari katika jina la Yesu, kwa neema ya kuharibu vizuizi katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Muujiza wako brother uko hapo mbele. Wengine muujiza wako hauko hapa, hii room ya maombi iko njiani ukienda nyumbani, iko unapofika nyumbani. Ingine muujiza wako uko kesho.
Oh, hallelujah. Usisahau nazungumza juu ya mystery ama mafumbo ya desert life. Unapoangalia desert, unaona kama hii desert haina kitu inaweza toa. Unapoangalia hii desert ina opposition nyingi. Lakini Mungu ndiye aliwaambia wapitie hiyo barabara. Tulisoma Deuteronomy ya kwamba hakuna shetani. Mimi niweka maneno yangu. Angalia hiyo Deuteronomy, okay, ambayo inazungumza wana wa Israeli chapter 32 and verse 12. Ni Mungu peke yake, ni Bwana peke yake aliyomuongoza Israeli, wala hapakuwa na Mungu mgeni. Mungu mgeni ni kusema na nini? Shetani ama pepo. Safari hii yetu shetani hana nafasi. I need somebody to believe with me. Safari yako ndugu na dada, si cooperation yako na Mungu na shetani. Hapana, safari yako ya ulimwengu huu ni yako na Mungu, ni yako na nani anaamini kama mimi? Shetani hana nafasi. Biblia inasema nini? Bwana peke yake alimuongoza, wala hapakuwa na Mungu mgeni pamoja na yeye. Now listen brethren, unapopitia desert life, give the devil a blackout. Naelewa vile mimi nasema? Unapotembea hii maisha ya shida, ya taabu, hii maisha ya desert life, jifanye haujui shetani, jifanye ya kwamba haumuelewi, na usimcontributie kitu yoyote, usimuhusishe katika jambo lolote lako, katika mawazo yako, katika fikira yako. Wacha iwe kila kitu ni Mungu. Hata kama unaona mbele kumefungana namna gani, kuna njia mahali ambapo watu wanaona hakuna njia. Kiri neno la Mungu. Kiri neno la Mungu. Hallelujah. I know it's a bit difficult for some people, but this is the way. This is the way. Hallelujah. Sisi hatuko hii dunia kwa sababu ya shetani. Sisi hatuko hii dunia sababu shetani ati yeye ni mkwama anatupinga. Hapana. Shetani hana sehemu katika maisha yetu. Biblia inasema katika Deuteronomy very clear, safari ya wana wa Israeli hakuna pepo ilikuwa pale, hakuna miungu mingine. Kwa hivyo ninawaona hata at a point hawakukuwa na saa ya kufunga shetani, sababu hayuko. Hata kama unaona njia imefungana kwa bahari, hakuna shetani yuko hapo. Mungu atatengeneza njia katikati ya bahari. Hata kama unatoka utembee katika jangwa, ikiwa hakuna nini maji, Mungu ata command mawe yatoe maji. Haleluya. Hakuna shetani tunafunga ati wangefunga shetani wa njaa, shetani wa kiu, shetani wa kukosa mvua. Hapana, hawakuhitaji mvua wapande. Hapana. Let me tell you brethren, wewe ni mtu wa Mungu. Na Biblia inasema kwamba mtu kucheza na wewe ni kama anacheza na umbo la jicho la Mungu. Yes, you can see how sensitive it is. Hata shetani kuna point hawezi kuzana na wewe, sababu hawezani na wewe. Hallelujah. Nataka kusema mara nyingine tena, shetani hana sehemu katika maisha yetu. Wangapi wanaamini na mimi? Shetani hana. Anaweza influence mambo hii dunia. Anaweza kuharibu biashara, haribu miji, alete magonjwa, lakini bado Mungu wetu atatengeneza njia. Hallelujah. The mystery of desert life ni vile Mungu huingilia maisha yetu na kutuandalia, kutuwezesha kuovercome situation. Si kusema katika jangwa wana wa Israeli hakukuwa na kiu, kulikuwa na kiu, lakini Mungu aliwawezesha. Hallelujah. Katikati ya kiu Mungu alifanya nini? Aliwawezesha. Praise the name of the Lord. Nataka kusema hivi ya kwamba katika maisha haya ya desert, katika maisha haya ya desert, unaweza fika mahali na uone kwamba hakutakuwa kesho.
Nataka kukuencourage ndugu na dada, nikuambie ya kwamba yeye Mungu wetu ndiye jana, leo na hata milele. Mungu wetu ndiyo jana, leo na hata milele. Wakati wewe uko leo, yeye anasema anajua mwisho kutokea mwanzo. Saa ile wewe uko hapa, usivunje tamaa ati sababu umeona kumekauka sana ama kimeharibika sana. Pause kidogo, tulia kidogo, funga macho yako, visualize ukuu wa Mungu, visualize upendo wa Mungu. Haleluya! Sababu Mungu hufanya kazi yake katika njia ya hekima kubwa sana ambazo saa ingine wanadamu hawawezi kuelewa. Mungu hufanya kazi yake katika hekima kubwa sana ambayo ni beyond. Kwa mfano, nirudie tu hapo katika Exodus 14. Saa ile Waisraeli walifika kando ya bahari, shetani naye akawa amestaa askari wa Firauni wawafuate. Unajua wana wa Israeli hawakukuwa na silaha za vita. Wana wa Israeli hawakukuwa na jeshi, formed army, hawakukuwa nayo. Wana wa Israeli wamekuwa utumwa miaka 430, miaka 430. Kwa hivyo hawakukuwa na njia yoyote ya kujisaidia. Kwa hivyo walipofika katika ziwa la Shamu, shetani akainua askari wa Firauni wawafuate. Na hawa hawana silaha na wamefika kwa bahari. Sasa ukiangalia na macho ya kawaida unaona ya kwamba, wandugu na wadada, ni kama wana wa Israeli walikuwa wametegwa. Hii ni bahari, ani askari wanakuja. Wana wa Israeli walipoangalia nyuma wakaona fumbi ya farasi, wakalilia Musa. Ndiposa walikuwa wanaambia Musa, kwa nini ulitutoa Misri? Kwa sababu mstari wa 10 chapter ya 14, walipoona askari wa Firauni wakija, kile kitu waliona ni kifo. Waliona kifo. Lakini nashukuru Mungu kwa mtu kama Musa. Hakuona kifo. Alitazama juu mbinguni, akaona Mungu. Ndiposa hapo chini mstari wa 13 tunasema, simameni imara, stand firm, na nyinyi mtaona ukombozi wa Bwana. Lakini maadui wanakuja, wako na silaha, wako na farasi, lakini Mungu alikuwa ameandaa vile atadili na huyo adui. Biblia inasema Mungu mwenyewe akashuka kama cloud katikati ya wana wa Israeli na wana wa Misri. Haleluya. Wana wa Misri hawangefikia wana wa Israeli. Wana wa Misri hawangeweza kufika pale wana wa Israeli walikuwemo. Lakini tena upande ule mwingine, saa hiyo kuna hiyo confrontation na wana wa Israeli wanaona kukwisha. Upande ule mwingine Mungu anafanya kitu. Musa tu ndio alikuwa anaona hiyo combination. Ndiye alikuwa anaona hiyo neema, grace vile inafanya kazi. Ndio alikuwa anaona vile Mungu anaweza kuwapigania. Ndio alikuwa anaelewa hekima ya Mungu vile hufanya kazi. Ndiposa hawa sababu saa ile wanalia wanasema ulitutoa jangwani tukuje tukufie jangwani. Yeye haoni kifo. Anawaambia simameni mtaona ukombozi wa Bwana. Anaona uhai wao. Lazima uwe mtu different. Uwe mtu tofauti. Haleluya. Mungu afungue macho yako. Wakati unapotembea katika desert, uwe ukiona makusudi ya moyo wa Mungu. Uwe ukiona mambo makubwa ambayo Mungu amekutayarishia. Na kama hauyajui, simama na neno la ahadi. Simama na neno la ahadi. Zungumuza maneno ya ahadi. Wandugu na wadada, hata ukiingia kwa maombi, usipige kelele. Hapana, chukua Biblia, tafuta maneno ya ahadi. Soma maneno ya ahadi. Soma loud mpaka masikio yako yasikie neno la ahadi. Sasa hiyo umewacha kulilia shida zako. Umewacha kublame Mungu.
Umewacha kublame watu. Unaanza kutangaza ukweli wa Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni ukweli wa Mungu, na Mungu hawezi kujikana. Kama ndio alisema ya kwamba nitawakomboa, sasa ile unatangaza maneno ya ukombozi wa ndugu na wadada. Oh, hallelujah. Unatangazia Mungu ukweli wake, unazungumza back to him kile ambacho anajua. Baada ya ibada hii ukinikuta pale nje, uniambie kile nimehubiri, ni mimi nimehubiri, ninajua nimehubiri, hata pengine nimeandika, ninajua. Mungu na yeye anajua kile aliahidi. Tunapokuja mbele zake tunatangaza vile alisema. Musa kile alikuwa anatangaza ni kile Mungu alisema. Ni Mungu alisema wana wa Israeli atawafikisha Misri, atawafikisha Canaan. Sasa anatangazia Waisraeli makusudi ya Mungu. Msibabaike. Msibabaike. Hawa Wafilisti mnaona mtaona tena, sababu Musa alijua hakuna kitu kinaweza kataza Mungu atimize makusudi yake. Haleluya. Musa alijua lazima, hata kama hii ni bahari, Mungu atafanya kitu tuvuke, sababu hapa si Misri, I mean hapa si Canaan. Hapa tulipo saa hii si Canaan. Kuwe maji ama kusiwe. Oh man. Naomba Mungu akufungue macho. Akufungue macho. Na uwe na msimamo kama wa Musa. Ati kama ni Mungu alisema tukiwa Misri atatupeleka, jangwa haiwezi kutusimamisha. Bahari haiwezi kutusimamisha. Biblia inasema akawaambia, simameni, mtaona ukombozi wa Bwana. Hata wewe ukiambia watu mtaona ukombozi wa Bwana, wanaweza kukuuliza itakuwaje na ndio mambo yako yameharibika. Waambie ngoja, utaona ukombozi wa Bwana. Sababu sasa ile inapitia mambo magumu, Mungu ushuka na kuandaa. Mambo mawili nataka kuleta hapa, very important. Moja ni ulinzi wako. Kama vile alilinda wana wa Israeli, wingu likasonga nyuma likawa moto. Nataka ujue kila mara unapopitia mambo haya magumu, kuna wingu la Bwana, presence ya Mungu ambayo itasimama katikati yako na mashetani. Unawaona, lakini moto wa Bwana nao unakulinda. Juaga ya kwamba Mungu hawezi kukuachilia. Haleluya. Nimesema jambo ya kwanza ni ya kwamba ujue ya kwamba kuna ulinzi wa nani? Wa Mungu. Moto wa Bwana uko. At the same time mbele yako Mungu anatengeza njia. Mungu anakupangia. Hata kama hauioni anakupangia. Wandugu na wadada, ninazungumza juu ya mystery of desert life. Juaga ya kwamba Mungu ni ulinzi. Moto wa Bwana uko. Hakuna mtu wetu atakufia jangwani. Hakuna mtu wetu atakufa maji katika Red Sea. Hakuna. Nisaidiwe na mtu kusema hakuna. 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 Hakuna mtu wetu atakufia jangwani. It doesn't matter vile wewe dada what you are going through. It doesn't matter wewe ndugu vile unaenda through. Nakwambia nina imani. Na hapa tuna ndugu wana imani. Hata kama wewe hauna imani, si mambo ya imani yako. Katika hii mfano ninatoa katika Exodus 14, haikuhitajika imani ya wana wa Israeli, ilihitajika Musa na Mungu wake. Oh, hallelujah. Inahitajika Mungu wetu na sisi tuwe na imani juu ya maisha yako. Hata kama we haujui kusoma Biblia, haujui neno la Biblia, tunasimama kwa niaba yako. Hebu kila mtu aliye Mizpah asimame leo katika jina la Yesu. Tunasimamisha neno la Mungu. Katika mahitaji yako kuna neno la Mungu. Leo katika jina la Yesu, Mungu ambaye hawezi danganyana, Mungu ambaye hawezi rudi nyuma, leo ninaomba katika jina la Yesu, moto wake uanze kudhibitika katikati yako na adui zako. Moto wa Bwana uanze kudhibitika katikati yako na mambo hayo shetani amejaribu kusimamisha. Ninatangaza ndugu na dada, mambo hayo hayatakufikia. Moto wa Bwana uko, moto wa Bwana uko, moto wa Bwana uko. Kama uko na mimi nasema amen, nasema moto wa Bwana uko, moto wa Bwana uko, unakulinda. Naye Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia. Asante Bwana, asante Bwana. Naomba kila mtu aone njia yake inatengenezwa. Hautakufia jangwani, hautakufia katika mambo hayo, hautakufa. Iwe ni magonjwa, leo natangaza hautakufa.
Hata kama daktari amesema, nasema hautakufa. Rapakaraba shakaraba repelebe. Nguvu za Bwana zinafanya kazi. Nguvu za Bwana zinafanya kazi. Watu wa Mungu wanaguzwa hapa Mizpah. Hata wale wanaowatch na sisi katika television, Mungu wetu anakuguza. Mungu wetu anakuguza. Mungu wetu anakuguza. Mungu wetu anatengeza njia. Rapakarabu shalaba. Hautakufia jangwani. Hautakufia jangwani. Hata iwe wamekunyang'anya kila kitu, hautakufa. It is not the end. Kuna njia Mungu amekuandalia, hata tai hawajaona. The mystery of desert life ni vile Mungu anatengeneza njia katika jangwa, anatengeneza njia kwenye bahari. Ni vile Bwana anakusupply, anasupply maisha yako. Raparaba shelebelebe antalamalama. Naomba Bwana akufungue macho, ona matendo ya Mungu katika kila jambo unapitia. Kuna matumaini ya Mungu, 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 kuna matumaini ya Mungu. Rapakaraba, kuna matumaini ya Mungu. Sisemi matumaini yako, nasema matumaini ya Mungu ya kukufikisha, ya kukufikisha, ya kukufikisha kule alikuambilia. Rapakarabo, raparaba shatalaba, reperebe, shalaba sakarabo, shetalaba sekaraba, repekaraba, repelebe. Hakuna shetani, hakuna shetani katika njia zako, hakuna shetani katika njia zako, hakuna shetani, hakuna shetani, hakuna shetani. Raparaba shelebelebe, shelabalaba selebelebe, rapalaba shelebelebe ashanamalama, rapalaba shelebelebe, rapalaba shelebelebe ashanamalama. Hivi ndivyo Bwana anavyosema, yeye ambaye aliyekuumba ewe Yakobo, yeye ambaye alikutengeza ewe Israeli. Hapo unapiga piga kifua. Anasema usiogope, mimi ni mkombozi wako, nimekuita mpaka na jina lako, wewe ni wangu. Unapopitia katika maji mengi, nitakuwa pamoja na wewe. Utakapopita katika mito, hazitakugharikisha. Utapitia kwenye moto, hautaungua, haitakuteketeza, kwa sababu mimi ni Mungu mtakatifu wa Israeli, mkombozi wako. Ninatoa Misri kwako, ninatoa Kush na Sheba kwako, kwa sababu wewe ni wa dhamana. Wewe ni wa dhamana. Isaya 43 mstari wa 4 inasema usiogope, sababu mimi nitakuwa pamoja na wewe. Nitawaleta watoto wako kutoka mashariki, nitawakusanya kutoka magharibi. Nitaambia kaskazini, waachilia, na kusini niambie isishike. Leta wana wangu wa kike na wa kiume toka sehemu zote za ulimwengu, na yeyote yule anaitanishwa na jina langu, ambaye mimi nimemuumba kwa utukufu wangu. Leo katika jina la Yesu, baraka hizi si zako peke yako, ni zako na familia yako. Usiogope, Bwana yu pamoja nawe. Yeye ndio amekuita. Isaiah 43 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu. Usiogope, yeye ndio amekuita kwa jina.
Hakuna shetani. Shetani hakufa msalabani. Shetani hana nafasi, hana nafasi katika maisha yako. Isaya 45 mstari wa 19. Sijaongea kwa siri. Mungu haongeagi kwa siri. Sijaongea kwa siri kutoka katika ulimwengu wa giza. Huko ni kwa shetani. Mungu haongeagi akiwa ulimwengu wa giza. Anaongeaga akiwa ulimwengu wa nuru. Na sijamwambia Yakobo ama watoto wa Yakobo wanitafute bure. Mimi Bwana naongea ukweli. Bwana hawezi kusahau na wewe. Kama vile mama mwanamke hawezi sahau na mtoto wake anayenyonya, Bwana anasema hawezi sahau na wewe. Amekusimamia. Sababu mawazo yake si kama ya wanadamu na njia zake si kama za wanadamu. Leo katika jina la Yesu, pepo yoyote ambayo imekuwa ikikudanganya ya kwamba hautatoboa, hautafaulu, leo nimekuja kuitolea ushuhuda ya kwamba maisha yako si ya mapepo. Hatuongozwi na mapepo, tunaongozwa na Mungu. Si mapepo yalituokoa, tuliokolewa na damu ya Yesu. Na yeye ndio amesema hata tuacha. Leo tunatangaza in Jesus name, hatutavunjika moyo, hatutavunjika moyo, hatutavunjika moyo, hatutavunjika moyo katika jina la Yesu. Oh, leo tunaamini, tunaamini ni Bwana anaandaa njia jangwani machoni pa watesi wetu. Ni Bwana anaandaa meza, Zaburi 23, anaandaa meza machoni pa watesi wetu. Rapakarabo. Hey, yes my God. Zaburi 91, anatuma malaika waandae mikono kwa sababu yangu. Anatuma malaika, oh, waandae mikono kwa sababu yangu. Anatuma malaika wachimbue visima vya maji. Anaamuru mawe yatoe maji. Hatutakufia jangwani wa ndugu. Neema ya jangwa inafanya kazi. Neema ya jangwani inafanya kazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Rapakaraba. Oh yes. Neno hili ni lako ndugu, neno hili ni lako dada, neno hili ni lako wewe ambaye unanisikia, neno hili ni lako wewe uliyekuja hapa maombi. Huyo Mungu ninaongea juu yake ni Mungu wako, hata kuachilia. Haijalishi unapitia wapi, hata ukipitia kama unapitia katika moto, moto hautakumaliza. I believe it, I believe it, I believe it. I believe it. I believe it. Inua tu mikono yako. Wale wanazidi kuomba leo, nasema neema hii iwe juu yako. Unapotoka Mizpah, ukutane na Bwana, amekufungulia njia, amekufungulia njia, amekufungulia njia, amekufungulia njia, amefungua njia zako. Oh my brother, oh my sister, you are not alone. You are not alone. You are not alone. You are not alone. Hauko peke yako. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Shikaraba shakaraba. Biblia inasema Isaiah 63 mstari wa 9. In all their distress, that is katika shida ya wana wa Israeli, hata Mungu alihuzunika. Katika mateso yao yote, hata yeye Mungu aliteswa. Ujue mateso unayopitia yanaingia mpaka katika moyo wa Mungu. Mateso unayopitia yanafika katika moyo wa Mungu na Mungu anahuzunika.
Lakini malaika wa uso wa Bwana ambaye Musa aliahidiwa, yeye ndio aliwaokoa. Hata wewe, huyo ndio malaika anayekuokoa. Haleluya. Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Hata wewe utainuliwa siku zote. Hakuna mtu anakufa kesho, hakuna mtu anakufa kesho kutwa. Hata kama inaonekana hakuna njia, kuna njia. Pasipokuwa na njia, pana njia. Kuna nuru ambayo hupenya gizani. Wandugu na wadada, mimi ninaona hiyo nuru, ninaona hiyo njia kwako. Wanaweza kuwa walikunyang'anya kila kitu, wanaweza kuwa walikufukuza kwako, lakini njia ya Bwana, njia ya Bwana iko. Atapitisha watoto wako, bado watasoma, bado watasimama, bado watakuwa imara. In the mighty name of Jesus. Leo unapotoka hapa, unapoendelea na maombi, ujue si shetani, Mungu yuko pamoja na wewe. In the name of Jesus. Kila mtu najua amepokea muujiza wake. Umepokea muujiza wako my brother. My brother umepokea muujiza wako. My brother umepokea muujiza wako. Dada umepokea muujiza wako. Umepokea. Umepokea. I believe it in Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.